Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rita. Rita ni ana heka heka kinyama. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Rita ameweza kuposti picha mbili katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini. Sasa baada ya kuwa ameposti hizi picha, komenti za watu hapa ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema hii inaitwa mchumia juani hulia kivulini. By the way, Rita tu ameandika hello. Huyu akaja akasema kwamba wacha we, kwa sababu kwamba hey beautiful, kwa sababu kwamba hatimaye Zuchu kapata king'ang'anizi mwenzie. Huyu akasema kwamba njaa ndugu yangu njaa, kwa sababu kwamba king'ang'a vipi, kwani asiposti picha kwenye akaunti yake, mbona hajataja mtu? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, naona unatumia kila njia usilime. Huyu akaja akasema pia kwamba maisha yako mtandaoni ni mazuri sana, ila live una maisha magumu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba she is suffering in real life so bad. Huyu akaja akasema kwamba mbona wewo. Huyu akaja akasema kwamba jitahidi kujali mashabiki zako, jitie timu ujipoteze. Angalia hata kama humpendi kausha. Anasema kwa, okay, by the way hapa aliye comment hapa kuwa mbona wewo ni Mama Chanja. Sasa huyu hapa anasema kwamba jitahidi kujali mashabiki zako usiwe na timu. Sasa sijui kuwa shabiki wa Rita manake atawapoteza wale wanaompenda Zuchu. Kwa sababu kwamba kaka yetu akiona hii lazima atarudi mbio. Huyu hapa akaja akasema kwamba leo ana vipengele vya kodi, labda kwamba leo ana vipengele vya kodi, labda vipengele aje navyo Mondi. Hapa na maana gani? Au alikuwa anamaanisha leo hana? Watu wanashindaga kutofautisha kati ya hana na ana. Huyu akaja akasema pia kwamba basi mama kodi, kwamba basi mama kodi umepewa, kwamba kodi unapewa. Kwa sababu kwamba basi mama tunaswaumu kodi itakuja mahala ulipo. Huyu akasema pia kwamba ile ilikuwa ni kiki tu, hawa watu bado wako pamoja na naamini. Kwa sababu kwamba hapa Mondi lazima atarudi tu kulipia kodi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kodi hapo ishalipwa. Huyu akaja akasema pia kwamba panapo majaliwa kesho nitaongea. Huyu akaja akasema pia kwamba RNA. Huyu akasema pia kwamba na uzuri huu bado hulipiwi kodi paka utoe povu. Anasema mimi ni nani nisijitume kama mbwa.